KTN.
Na sasa tukivuka pwani, sikukuu ya Krismasi katika jiji la Mombasa imeshuhudia upweke mitaani, biashara chache, japo fukwe za bahari zikiwa zimefurika. Hayo yakiarifiwa huku viongozi wa kidini wakiwa wanatoa wito kwa serikali kupunguza ushuru na kusitisha visa vya utekaji nyara. Ripota wetu wa ukanda wa pwani Tobias Chanji na taarifa zaidi ya jinsi sherehe za Krismasi zilivyofanyika katika ukanda huo wa pwani.
Sikukuu ya Krismasi katika ukanda wa Pwani ilianza Jumanne usiku, ambayo ilikuwa ndio mkesha, ambapo Wakenya na raia wengi wa kigeni walifurika maeneo kadhaa yakiwemo ya burudani kushuhudia shughuli kochokocho.
Of course, it's not the first time, it's 8 times, and in Kenya, I think more than 30 times. Yes, of course. It's becoming a second home for me.
Na leo Jumatano, mitaa mingi jijini ilisalia mahame, huku wengi wakienda makanisani kuhudhuria ibada za maombi mapema. Baadhi ya sehemu za maabadi ni katika kanisa Katoliki la Mombasa, ambapo askofu mkuu jimbo la Mombasa Martin Kivuva alishtumu ongezeko la visa vya utekaji nyara, akisema kwamba visa hivi vinarejesha taifa katika enzi za ukoloni.
Swali la abduction ama watu kuzolewa au kushikwa kwa sababu ya msimamo fulani au kujieleza kwa uwazi, I think ni jambo limepitwa na wakati, kwa sababu jambo la kwanza, mwakumbuka wakati wa ukoloni, hayo ndio yalikuwa yanatokea. Mtu unadhaniwa wewe hata umewaza, umedhani, na unachukuliwa unapelekwa kuumizwa, kufungiwa na kadhalika.
Wakati huo huo pia akiitaka serikali kupunguza ushuru ili kufufua uchumi na vilevile kumaliza zimwi la ufisadi.
Taxes I've spoken should be lowered, I think should be lowered, and the economy revived, even when it's clear that factories are closing and business are closing. Millions of our young people still are without work. What is the catch 22? Ni kwamba waagizaji, waegezaji wanatoroka kwa sababu hawaoni wakipata wanachohitaji.
Na kama ilivyo ada, wapenda fukwe za bahari walitembelea fuo mbalimbali ama kuogelea au kupumzika. Baadhi ya fukwe zikijaa pomoni, ilhali zingine zikishuhudia upungufu wa watu ambao walitoa hisia mseto.
Do uchumi inatupeleka vibaya, lakini still tumejivunia tumefika huku kuja kusherekea leo pamoja na watu wa Coast.
Leo watu wanakuja lakini hawatumii pesa, wanasema maisha ni magumu, wanasema tutaangalia Christmas ama tutaangalia school fees mwaka ujao. Hatupendezewi na hii hali.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.